Enoch Sontonga, mtunzi wa wimbo wa taifa wa Mungu Ibariki Afrika. Umeshawahi kujiuliza kuhusu ni nani mtunzi wa wimbo wetu pendwa wa taifa? Ubeti wa kwanza katika wimbo wa taifa unamuomba Mungu aibariki Afrika nzima na watu wake wote, ikimaanisha nchi zote zilizopo ndani ya Afrika. Ubeti wa pili unalizungumzia taifa la Tanzania na kumuomba Mungu aibariki taifa hili la Tanzania. Baadhi yetu tumeshawahi kujiuliza mara kadhaa ni kwa nini wimbo wetu wa taifa unafanana sana na wimbo wa taifa ya nchi ya Afrika ya Kusini. Kama umewahi kupata bahati ya kusikiliza wimbo wa taifa wa nchi ya Zimbabwe na Zambia kwa mfano, hasa kunapokuwa na mechi za kitaifa ama za kimataifa, basi nyimbo hizo hupigwa. Makala ya leo itazungumzia wimbo huu wa taifa, hasa ikiangazia ni nani hasa aliutunga na ni kwa nini unafanana na nyimbo za nchi kadhaa ya nchi za Afrika. Ikumbuke kwamba nchi za Afrika zilipata nyakati ngumu sana kipindi cha ukoloni. Nyakati hizo za ugumu huo ulitofautiana kiasi kutokana na asili ya utawala au mkoloni husika. Mfano, nchi kama Afrika ya Kusini ilipata magumu kadhaa tofauti na nchi kama ya Kongo, kwa vile kila mtawala alikuwa na namna yake ya kuitawala taifa analolitawala. Ila katika kutaka uhuru, Waafrika walipambana kwa pamoja pasipo kuangalia utaifa au mtawala ni nani haswa. Kumbe baadhi ya mataifa yalisaidiana kwa ukaribu mkubwa katika kutafuta uhuru wao na mataifa ya jirani zao. Kushirikiana huku kukapelekea baadhi ya vitu kufanyika kwa pamoja. Na sasa tumwangazie mtu muhimu katika historia ya Afrika anayefahamika kwa majina ya Enoch Mankayi Sontonga. Jamaa huyu alizaliwa mnamo mwaka 1873 huko nchini Afrika ya Kusini, na wazazi wake walikuwa ni watu wa kabila la Xhosa kutoka katika mji wa Uitenhage. Mji huu upo mashariki mwa jimbo la Cape Colony, ambako pia ndiko nyumbani kwa aliyekuwa baba wa taifa la Afrika ya Kusini ambaye dunia ilimfahamu kama Nelson Mandela. Sontonga alikuwa ni mwalimu mwenye kipaji cha kufundisha vyema na tena alikuwa ni mwanakwaya kiongozi. Mwaka wa 1929 haukuwa mwaka mzuri kwa Sontonga, kwani mkewe mpendwa aliyefahamika kwa jina la Diana Mgikiba alifariki dunia. Sontonga alikuwa ni kijana mwenye kipaji cha utunzi wa nyimbo na mashairi. Alikuwa akiwatungia watu binafsi na makanisani wenye uhitaji wa huduma hiyo. Na kazi hizi za utunzi alikuwa akizifanya nchini Afrika ya Kusini. Kipaji chake hiki cha utunzi kikamfanya atunge shairi lililoitwa Nkosi Sikelel iAfrika, na hii ilikuwa ni mwaka wa 1897. Maana ya shairi hilo kwa Kiswahili ilikuwa ni Mungu ibariki Afrika. Machungu yaliyoletwa na wakoloni katika Afrika yalifanya nyimbo nyingi zilizotungwa na Bwana Enoch Sontonga kuwa ni nyimbo zenye kuhuzunisha, na alizungumzia zaidi kuhusu ugumu wa maisha ya Afrika chini ya utawala wa wazungu waliokuwa wanawakandamiza wa Afrika. Wakati wa kuutunga wimbo huu wa Nkosi Sikelel iAfrika, Sontonga aliamua kuja na shairi ambalo litaonyesha machungu na wakati huo huo liwe linawatia moyo wa Afrika wote kwa ujumla. Alitumia wimbo huu akimuhusisha Mungu ambaye ni tegemezi kwa kila mwenye uhitaji, na aliona Afrika ilikuwa inamuhitaji zaidi hasa kwa nyakati hizo za utawala wa mabavu. Wimbo huu ukatumika makanisani katika lugha yake ya Kixhosa na taratibu ukaanza kuenea na watu kuutumia sehemu za heshima na zenye mikusanyiko. Alitunga wimbo huo mnamo mwaka wa 1897 na haukuwa unafahamika sana mpaka mwaka wa 1899. Wimbo ukawa umeenea sana na wengi wakaanza kuutumia kwenye makanisa. Baada ya miaka 13 kupita tangu kutolewa kwake, na hii ilikuwa ni mwaka wa 1912, kwa mara ya kwanza wimbo huo ukaimbwa kwenye mkutano wa kwanza wa chama cha siasa cha South African Native Congress uliofanyika Bloemfontein. Mwaka wa 1925 chama cha kupigania uhuru wa nchi ya Afrika ya Kusini kikaamua kuutumia wimbo huo kama wimbo wao rasmi wa chama, hasa katika shughuli za kuhamasisha mapambano dhidi ya kila baya lililokuwa linafanywa na wakoloni katika Afrika ya Kusini. ANC ikazidi kuupaisha wimbo huo, na hapo ndipo baadhi ya wanaharakati wa nje ya Afrika ya Kusini wakaanza kuusikia na kuganda katika masikio yao, kwani ulikuwa ni wimbo wenye kutia moyo haswa katika vuguvugu la kujitafutia uhuru wa Afrika. Mwaka wa 1994 wimbo huo ukafanywa rasmi kuwa ni wimbo wa taifa la Afrika ya Kusini. Kifupi, mashiko ya wimbo huu ni makubwa na mataifa mengi ya Afrika yalivutiwa nao. Wengi tunajiuliza, imekuwaje na nchi kama ya Tanzania inatumia wimbo huo kiasi cha baadhi ya watu kudiriki kubeza na kukebehi nchi zenye kuutumia wimbo huo na kuwaita au kuwasema vibaya kwamba wamekopi kutoka Tanzania? Mapambano dhidi ya ukandamizaji uliofanywa na wakoloni wakati huo ulifanya baadhi ya mataifa kuwa karibu, wakibadilishana mbinu na namna ya kuweza kupambana na mabedui hao. Na ukaribu huo ukawafanya washee mambo mazuri na kusaidiana inapobidi. Hivyo nchi kama Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Lesotho, Swaziland wanatumia pia, ingawa upo katika lugha zao za taifa. Na huyu ndiyo Nkosi, mtunzi wa wimbo wa taifa wa Mungu Ibariki Afrika, Mungu Ibariki Tanzania. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa.